Mtazamaji wa Simkwai TV, ni katika uwanja huu wa Jamhuri mkoani Dodoma ambapo utachezwa mchezo mkali kabisa hapo kesho, Dodoma Jiji wakiwakaribisha Simba Sports Club kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC mapema kabisa, yani jioni jioni hii. Dodoma Jiji wanaweka miili yao sawa, wanajipasha vizuri kuhakikisha kwamba wanamkabili mnyama mkali ambaye tayari kwenye uwanja huu amemjeruhi mtu hapo tarehe 22 Februari mwaka 2026. Na hapa anavyotazama nyuma yangu ni wachezaji wa Dodoma Jiji ama kikosi kizima kinaendelea kupasha vizuri na kuweka miili yao sawa. Na ikumbukwe kwamba wenyewe wamesema hawataki kupoteza mchezo wowote kwenye uwanja wa nyumbani. Wakati huo klabu ya Simba wenyewe wanataka kuondoka hapa Dodoma na alama zao sita mara baada ya kukusanya alama tatu kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons. Itakuwaje hapo kesho? Tutazame mazoezi haya ambayo ni ya mwisho kwa Dodoma Jiji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Kama unavyotazama hapo nyuma ni uwanja huu wa Jamhuri ambao hatutegemei kwamba kuna draw au nini, kuna kushinda, kila timu inatamba kushinda kwa namna yake. Mazoezi yanaendelea hapa. Mimi ni Mesto Elidi, kumbuka na hii ni Simkwai TV. Naam, huyo ni Waziri Junior Shentembo ambaye pia alishawahi kupita katika klabu ya Yanga na KMC kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa yupo huku Dodoma na mambo yanazidi kuendelea kweli kweli. Wanalisakata kabumbu kwa namna mbalimbali, mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Bwana, ni Dodoma Jiji ndivyo wanavyomaliza mazoezi yao kwa staili yao vizuri kabisa. Bwana, kama unavyotazama hicho ni kikosi cha timu ya Dodoma Jiji FC ambao wanaendelea kujiweka miili yao sawa kabisa, wanapasha vizuri misuli ili waone namna ya kuweza kuwakabili Simba hapo kesho kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao ni kiporo hiki baada ya kuahirishwa siku za mwanzoni kabisa mwa msimu huu. Na au hilo ndilo jeshi la Dodoma Jiji likiwa lipo kamili. Wachezaji wanaendelea kujiweka sawa na kujiweka fiti chini ya kocha ambaye na makocha wanaendelea kuwasimamia vizuri. Nikukumbushe tu kwamba hapa Dodoma wapo nyumbani, huu ndio uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri mkoani Dodoma, wakati kuna hali fulani ya mvua mvua huku wenyewe wameuzoea uwanja kama ilivyo kawaida. Waziri Junior naye yupo hapa anaendelea kuweka mwili wake sawa akiwa pamoja na wenzake kwenye michuano hii ya ligi kuu ya NBC, ambapo baada ya kutoka katika vilabu mbalimbali sasa hivi yupo amejikuta huku kwenye timu ya Dodoma kwenye nchi makao makuu ya nchi. Haya bwana, kosi hilo hapo limekamilika kweli kweli na mambo sio mabaya sana kama unavyotazama. Burudani zipo za kutosha kweli kweli hapo kesho, kwa sababu wenyewe hawatakubali kushindwa kwenye mchezo huu. Mambo ni matamu kweli kweli, mchuano mkali wakati Steven Barker naye anatamba kushinda, bila kumsahau naye kocha wa Dodoma Jiji naye Amani Josia naye anatamba kushinda kwa namna yake. Wakati huu tambo za wachezaji pia nazo tumezisikia asubuhi kwenye mkutano kati ya waandishi wa habari na makocha wa vilabu hivi viwili, yani Simba pamoja na Dodoma Jiji. Hilo ndilo kosi unalolitazama hapa la Dodoma Jiji likiendelea kupasha vizuri kwenye uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma, na mambo ni mazuri kweli kweli. Tazama kikosi kilivyo full hiki, unaweza ukadhani kwa namna moja ama nyingine Simba watakuwa na wakati mgumu sana. Moja ya kati ya timu ngumu ambazo zimekuwa zikiogopwa sana msimuni pamoja na Dodoma Jiji, mara baada ya kuwa na matokeo mazuri tangu mwaka 2026 imefanya vizuri kweli kweli, na ni moja kati ya timu ngumu. Hadi meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba naye alikiri wazi kwamba moja kati ya timu ngumu kwenye msimu huu ni pamoja na timu ya Dodoma Jiji kutokana na aina ya usajili ambao wameufanya, lakini pia kutokana na aina ya walimu ambayo wako nayo na kuzingatia kwamba Dodoma bwana haiwezi kukubali kadhalilisha mkoa makao makuu ya nchi kwa kufungwa hovyo hovyo. Ndio maana yeye imesema kwamba itahakikisha inashinda kila mechi hapa nyumbani kwao, yani kwenye uwanja wao wa nyumbani. Naam, hayo ndio mambo yanaendelea hapa kwenye uwanja huu. Burudani za kutosha utazipata kesho majira ya saa 1:15 ambapo Dodoma Jiji watawakaribisha Simba Sports Club kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC. Haya.
E bwana, hicho kikosi unachokitazama mbele yako ni kikosi cha timu ya Dodoma Jiji Football Club ambao ni wenyeji kwenye mchezo huu ambao utafanyika kesho, mchezo mkali kabisa utakao kutanisha Simba Sports Club na hawa wenyewe ambao ni wenyeji wa mchezo huu Dodoma Jiji Football Club. Kumbuka ni kwenye dimba lao la Jamhuri hapa Dodoma, wanaendelea kuweka miili sawa kuhakikisha kwamba wanamkabili mnyama Simba vikali kabisa, mnyama ambaye anaonekana kuwa na uchu wa kushinda kila mchezo, mnyama ambaye anaonekana kutaka sana ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Nini kitajiri hapo kesho baada ya kuhakikisha kwamba katika mchezo wa kwanza ameibuka na ushindi wa goli 2-0 mchezo dhidi ya Tanzania Prisons? Nini kitatokea kwenye mchezo huu, wenyewe wakitaka kuondoka hapa Dodoma na alama zao sita katika michezo yao miwili, yani mchezo wa kwanza ni dhidi ya Tanzania Prisons ambao waliibuka na ushindi wa goli 2-0, na mchezo wa pili ni huu hapa dhidi ya Dodoma Jiji Football Club ambao utafanyika kesho majira ya saa 1 na dakika 15, yani saa 1:15 usiku kwa ratiba ambayo imepangwa na bodi ya ligi kuu ya Tanzania. Mambo yanazidi kunoga hapa kwenye dimba hili la Jamhuri Dodoma. Upande wa magolikipa nao kama unavyotazama hapo wako vizuri, wanajiweka sawa na mambo yanazidi kunoga kwa namna yake, na dimba limependeza kweli kweli kuhakikisha kwamba Simba au timu yoyote sipate kisingizio kwamba bwana malalamiko ya uwanja mbovu, kiwanja kimefanyaje, yote hatuyataki kuyasikia, lakini kumbuka tu kwamba tayari Dodoma Jiji wenyewe ni timu ambayo imekuwa tishio sana katika mechi za hivi karibuni baada ya kushinda shinda mara nyingi, na tangu mwaka huu umeingia Dodoma Jiji hawajafanya vibaya, wameendelea kufanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo kila timu inaingia kwa tahadhari kubwa ili kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuendelea vizuri kabisa, na ndivyo unavyotazama hivi, burudani zinaendelea, na sio burudani za kudansi, sio burudani za kudansi, bali ni burudani za mpira wa miguu. Nikukumbushe tu mtazamaji kwamba kikosi hiki ni moja ya vikosi bora msimu huu, kwani kwenye kikosi hii wapo mastaa mbalimbali kama kina Andy Bikoko, bila kusahau kina Waziri Junior Shentembo, na wapo hapa kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi bora cha ushindi na cha ushindani kwa namna yake. Burudani za mpira wa miguu kwa sisi tunaopenda mpira wa miguu tuna enjoy kwa sababu tunaona namna ambavyo wachezaji wamejipanga kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa matamu na mazuri kweli kweli. Yes, dimba la Jamhuri limependeza kweli kweli, na baada ya mvua mvua za hapa na pale hapa mkoani Dodoma, tayari leo jua limewaka kweli kweli na limeokosha uwanja kwa vizuri sana kwa smart. Kwa hiyo mashabiki au na wachezaji wengi wanaomba kesho mvua isinyeshe. Sasa sisi tuweze kupinga kudra za Mwenyezi Mungu, lakini maombi ya watu yanaendelea kufanyika vizuri kabisa kuhakikisha kwamba dimba linabaki hivi hivi na ukavu, lisiwe na utelezi wala maji ya kutosha. Na kumbuka kwamba moja kati ya viwanja bora ambavyo havituamishi maji ni pamoja na uwanja huu wa Jamhuri Dodoma, na mambo yanazidi kuendelea vizuri kabisa. Kosi hilo linazidi kupasha kwa uzuri wake. Hali hii imetulia vizuri kweli kweli, mvua haijanyesha na angani huku kidogo kuna weupe wa aina yake, inaonyesha kwamba hakuna wingu lolote. Mambo ni mazuri kweli kweli, na jinsi ambavyo natazama kikosi hiki cha Dodoma Jiji Football Club kinaendelea kupasha kwa uhuru, kwa ubora na kwa furaha ya kutosha, kwani kikosi hiki hakitaki kabisa kupoteza mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Mnyama Simba wenyewe wanasema lazima afie hapa, hawezi kurudi na alama sita Dodoma, na hawezi kuwafunga Dodoma wakiwa nyumbani kwao msimu huu, hawataki, baada ya mara kadhaa kupoteza hapa hapa kwenye uwanja wao. Kumbuka ni muda mrefu au ni mara nyingi na ni mara zote Dodoma Jiji haijaibuka na ushindi zaidi ya kufungwa na sare katika miezi au misimu yote ligi kuu ya NBC tangu wapande daraja. Kwa namna moja ama nyingine, mambo yanazidi kuendelea kwa uzuri na ubora namna yake. Kumbuka kwenye kikosi hiki pia yupo Peter Banda. Peter Banda yupo Banda, Abdi Banda, not Peter Banda. Nimekumbuka Peter Banda ambaye alikuja kipindi fulani Simba Sports Club, mshambuliaji winga Teresa kwa kipindi hicho, lakini akaondoka. Sasa huyo ni Abdi Banda, naye yupo hapa kwenye kikosi hiki cha Dodoma Jiji Football Club. Yule pale baada ya kucheza soka la kulipa kule South Africa, sasa amerejea nchini. Baada ya kurejea nchini alipita katika vilabu kadhaa kama Mtibwa Sugar na sasa ameibukia huku Dodoma, anaendelea kulisakata kabumbu kwa ubora wa aina yake kabisa kabisa. Peter Banda miongoni mwa wachezaji au mabeki bora kabisa kwa kutokea hapa nchini, mabeki wa Zambia alitumikia taifa kama wachezaji kwa namna mbalimbali na miaka tofauti tofauti, lakini sasa wamekuja kwa namna nyingine tena kwenye vilabu na amezurura, kwa maana kwamba kuzurura kwa faida, kwani amecheza katika vilabu tofauti vikubwa kule South Africa amecheza mara nyingi sana, na sasa amekuja nyumbani. Kama ni mwendo wa kumalizia soka kusakata kabumbu kwa namna yake, itajulikana moja kwa moja, inategemeana na mipango yake. Hiyo ni mipango ya mtu binafsi. Huyo ni Peter ni Abdi Banda. Kumradhi mtazamaji, nilizoea kumuita Peter Banda enzi zile wakati tunatangaza kabumbu alipokuwa akitumikia kikosi cha Simba Sports Club, na sasa huyu ni Abdi Banda yupo nchini anaendelea na mazoezi vizuri kabisa, lakini anaendelea kusakata kabumbu kwenye timu hii ya Dodoma Jiji Football Club.
Ni ndani ya dimba la Jamhuri mkoani Dodoma ambapo kama unavyotazama nyuma yangu Dodoma Jiji wenyewe wanaendelea kuhitimisha mazoezi yao ambayo walikuwa wanayafanya kuweka miili sawa ili kuweza kuwakabili Simba Sports Club hapo kesho kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo utakaofanyika majira ya saa 1 na dakika 15, yani saa 1 na robo usiku wa kesho, ambapo pia klabu ya Simba nao watakuja baadaye kujiandaa vizuri kuweka miili sawa kwenye uwanja huu wa Jamhuri mkoani Dodoma. Je, Dodoma Jiji wataibuka na ushindi hapo kesho ambao wenyewe wametamba kabisa kutotoka au kutoruhusu mtu yeyote awafunge kwenye uwanja wa nyumbani, lakini Simba Sports Club nao wanataka kuondoka na alama tatu ili zikamilike alama sita, ikiwa ni kampeni yao kubwa kuhakikisha kwamba ndani ya mkoa wa Dodoma wanaondoka na alama sita baada ya kuwafunga Tanzania Prisons goli 2-0 siku ya tarehe 22, yani Jumapili hii iliyopita Februari mwaka huu 2026. Mimi ni Emesto Eliud na hii ni Simkwai TV. Endelea kuwa nasi kwa habari mbalimbali kutoka hapa mkoani Dodoma.